12
And verse number 7.
Na mstari wa 7.
Thank you again, Elder Wheeler, for that wonderful message. I'm going to take that home with me.
Na asante tena Mzee Wheeler kwa ule ujumbe mzuri sana, nitaondoka nao.
How many of you want to do a work for God?
Wangapi wenu mnataka kufanya kazi ya Bwana, ya Mungu?
I don't want my life to be wasted.
Maana sitaki maisha yangu yawe ya upotevu.
In our church, I think it was 2 years ago,
Katika kanisa langu nafikiri ni miaka 2 iliyopita,
Elder Wheeler came and preached a fabulous message.
na Mzee Wheeler alikuja na akahubiri ujumbe mzuri sana wa ajabu,
And he preached, "What is your life?"
na akahubiri ujumbe unasema maisha yako ni yapi,
It goes by too quick
na yanapita kwa haraka sana
to waste it.
alafu uyapoteze.
And I want to do something for the Lord.
Nataka nifanye kitu kwa ajili ya Bwana.
Revelations chapter 12.
Ufunuo mlango wa 12.
And there was war in heaven.
Kulikuwa na vita mbinguni.
And there was war
Kulikuwa na vita
in heaven.
mbinguni.
Verse 7. Michael and his angels fought against the dragon,
Mstari wa 7. Mikaeli na malaika zake wakapigana na nyoka.
and the dragon fought and his angels,
Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake,
and prevailed not.
nao hawakushinda,
Neither was their place found any more in heaven.
wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni.
And that great dragon
Yule joka
was cast out, that old serpent
akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani
called the devil
aitwaye Ibilisi na Shetani,
and Satan, which deceiveth the whole world.
audanganyaye ulimwengu wote,
He was cast out into the earth,
akatupwa hata chini,
and his angels were cast out with him.
na malaika zake wakatupwa pamoja naye.
Now, I understand that there are many preachers here today,
Ninaelewa kwamba kuna wahubiri wengi hapa leo,
and you may understand more than I
na unaweza ukawa na uelewa zaidi yangu
about the timing of this text,
kuhusu wakati au muda halisi wa hili andiko.
when this actually happened.
Ni wakati gani hili lilitokea?
That is not my point this afternoon.
Na hilo sio swala langu leo.
I want to draw your attention to the first line of our text.
Nataka nikuvute mawazo yako katika ule mstari wa kwanza kabisa wa andiko letu.
Where the Bible said there was war in heaven.
Na Biblia inaposema kulikuwa na vita mbinguni,
I want to preach to you for a few moments.
nataka nihubiri kwa ajili yako katika muda mfupi.
Fight back.
Pigana na wewe.
Lift your hands and love the Lord. Ask the Lord to anoint me today.
Hebu inua mikono yako juu na muombe Mungu atutie upako hapa leo.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah, hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Hallelujah. Glory to God.
Utukufu ni kwa Mungu.
You may be seated.
Unaweza kuketi.
I want to make a statement today.
Mwanamke, ninataka nitoe tamko leo.
I believe in angels.
Ninaamini kuhusu malaika.
Do you believe in angels?
Je, unaamini kuhusu malaika?
If you don't,
Kama huamini,
you should. You should.
unatakiwa uamini.
The scripture speaks of the visitation
Maandiko yanazungumzia kuhusu kujiliwa
of mystical men.
kwa wanaume wa ajabu.
In the book of Genesis 16, the angels appeared unto Abraham.
Katika kitabu cha Mwanzo 16, malaika walimtokea Ibrahimu
He had conversations with them.
na akazungumza nao.
They spoke to him,
Walizungumza naye
and he spoke back to them.
na yeye akazungumza nao.
We also read how Lot was brought out of Sodom
Na pia tunasoma jinsi Lutu alivyotolewa Sodoma
at the hand of the angel.
kwa mikono ya malaika.
We read of that wrestling match for the ages,
Na tunasoma pia kwa ile vita au mechi ya kuvutana au ya kuangushana ya mieleka.
where Jacob came into physical contact
Wakati malaika wakati Yakobo alipokuja katika hali ya uhalisi
with an angelic being.
na kukutana na malaika,
And the Bible said that he wrestled with that angel.
na Biblia inasema wakashikana mieleka na yule malaika,
And that angel touched him
na yule malaika akamgusa na akazungumza naye na ikamuathiri.
and talked to him and affected him. I'm making the biblical point today
Ninatoa pointi za kibiblia.
that there is very possibly within the sound of my voice a being from another world.
Kuna uwezekano kabisa pasipokuwa na mashaka kuna viumbe katika ulimwengu mwingine.
Right now, while you sit with your Bible on your lap,
Wakati huu ulipoketi na Biblia yako mapajani,
there is an unseen world of power witnessing this service.
kuna ulimwengu ambao hauonekani, una nguvu za giza.
Jesus spoke of angels in Matthew chapter 18.
Yesu alizungumza na malaika katika Mathayo 28.
And he said, take heed
Akasema, jiangalieni
that you despise not one of these little ones,
kwamba msije mkawadharau mkawakwaza mmoja wadogo hawa,
for their angel doth always behold
kwa sababu malaika wanatazama
the face of my Father which is in heaven.
katika uso wa Baba yangu aliye mbinguni.
I don't know. I'm going to confess that I'm preaching about something I don't know everything about.
Ninakoweza kusema ninahubiri kitu ambacho siwezi kukijua, lakini ninasoma katika Biblia,
But I read in the Bible of interaction between the spirit world
katika mazungumzo kati ya ulimwengu wa kiroho
and this world that is seen.
na ulimwengu huu unaonekana.
Hallelujah.
Haleluya!
Do you believe what I'm preaching?
Unaamini ninachohubiri?
How many of you have witnessed,
Ngapi wenu mmeshashuhudia,
if not a physical presence,
kama sio katika hali ya halisi,
a spiritual presence,
lakini katika hali ya kiroho,
the Holy Ghost moving?
Roho Mtakatifu akitembea?
Oh, hallelujah.
Haleluya!
Angels is one of the ways that God chose
Na malaika ni njia moja Mungu aliyochagua
to interact with his people.
kuzungumza na watu wake.
There are some of you that may have even seen
Na kuna baadhi yenu mnaweza kuwa hamjaona malaika.
an angel. The scripture says, be not careful to entertain strangers or forgetful,
Na Biblia inasema muwe waangalifu, msiwe kwa acha kuwakaribisha wageni.
for thereby some have entertained angels
Kwa sababu hiyo baadhi yao wamewapokea malaika
unaware. The Bible uses the word unaware.
pasipo kujua, pasipo kujua.
So could it be without your knowledge,
Inawezekana pasipo ufahamu wako,
without you being able to put your finger on it,
bila wewe kuweza kumgusa na kidole chako,
that there is among us Today.
Kuna ambao wako katikati yetu leo.
I'm not being mystical.
Sijaribu kuwa wa ajabu.
I'm preaching out of the Bible
Ninahubiri toka Biblia.
that you may have received into your house
Kama umepokea nyumbani mwako
a heavenly witness.
shahidi toka mbinguni,
You may have walked down the street
umeweza kutembea barabarani
with an angel.
na malaika,
You may have went to school and seen an angel.
ungeweza kwenda shule na malaika
Shook hands with an angel.
na ukashikana naye mkono.
Do you believe that there are spirits here today working, ministering, helping?
Je, unaamini kwamba kuna ulimwengu wa roho leo na wakifanya kazi na wakishughulika?
Hallelujah. The Bible said he made his angels spirits
Hallelujah. Biblia inasema amefanya malaika wake roho
and his ministers a flame of fire.
na watumishi wake miali ya moto.
Amen. I believe there are angels hovering over this room right now.
Ninaamini kuna malaika wanazunguka mahali hapa sasa hivi.
Now, I know some of you are waiting on my point.
Najua baadhi yenu unasubiri pointi yangu, lakini
I know. But you're going to have to give me a minute.
unatakiwa unipe muda.
I'm trying to make it known to you that there are spiritual beings that work among us.
Najaribu kuifanya uelewe kwamba kuna ulimwengu wa roho, kuna viumbe katika roho wanatembea katikati yetu.
Hallelujah, hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Then could it be that it is more than just the physical presence
Ingewezekana kwamba ni zaidi ya ulimwengu unaoonekana wa mhubiri,
of a preacher? But in the New Testament, in the book of Revelation,
lakini katika kitabu cha Ufunuo
the preachers of those first three chapters
mhubiri wa yale milango mitatu ya kwanza,
were referenced as angels, God's ministers.
Mungu aliwahudumu watu, alihudumia watu.
I'm not saying preachers are angels.
Na sisemi kwamba wahubiri ni malaika.
I'm just trying to connect you to the fact that there are spiritual works happening during this conference.
Najaribu kukuunganisha kwamba kuna roho zinazofanya kazi katika mkutano huu.
What happened just a while ago was more than just words.
Kilichotokea hapa kabla ni zaidi ya ulimwengu,
There was a spiritual work.
ilikuwa ni kazi ya kiroho.
Hallelujah.
Haleluya,
Glory to God.
utukufu kwa Mungu.
Amen. The Bible makes it plain, I believe, that there are spiritual impressions
Biblia inaweka wazi, ninaamini kwamba kuna hisia au shughuli za kiroho,
that people can be, they can be led
wanaweza wakaongozwa na roho,
of the Spirit. They can be pulled.
wanaweza wakavutwa.
The book of Acts records times when they were led by the Holy Ghost.
Kitabu cha Matendo ya Mitume kinaeleza wale wa mitume waliongozwa na Roho Mtakatifu.
They could not see the hand that led them, but they could feel the hand that led them.
Walikuwa hawawezi kuona ule mkono unaoongoza, walikuwa wauhisi ule mkono, lakini unaoongoza.
I'm telling you, friend, that there have been times as the preacher preached that I felt a hand pull me out of my pew down to an altar.
Nakwambia ndugu, kwamba kuna wakati mhubiri anahisi mkono unanivuta ndani katika madhabahu.
Oh, hallelujah.
Haleluya!
Do you still believe in the leading of the Holy Ghost?
Je, bado unaamini mwongozo wa Roho Mtakatifu?
Be seated.
Unaweza kuketi.
In times where the Bible states they were moved on.
Na nyakati katika Biblia inasema, Biblia inasema walisukumwa, walisogezwa, waliondoshwa na wakashawishiwa kwa Roho Mtakatifu.
They were pushed. They were influenced by the Holy Ghost. They were propelled.
Walisukumwa,
Oh, they were shoved.
wakategemea,
Brethren, have you ever felt an unction from the Holy Ghost?
na wakahisi Roho Mtakatifu.
Not something you read in a book.
Sio jambo ambalo umelisoma kwenye kitabu,
Oh, hallelujah. Amen. But something down in your soul.
lakini ni kitu ambacho kiko ndani ya nafsi.
And you can be seated. I don't know if you believe this, but I believe this.
Sijui kama unaamini, lakini naamini kwamba unaweza kuketi katika njia panda
That you can be sitting at a crossroads and the Holy Ghost say, you probably should go this way.
na Roho Mtakatifu Akasema, na Roho Mtakatifu akamwambia labda uende njia hii.
When you get the Holy Ghost, I believe it's a guide that at certain times, not every day, not every week, sometimes not every month,
Unapopata Roho Mtakatifu na atakuja kukuongoza kwa wakati fulani, sio kila siku, sio kila juma, na wakati mwingine sio kila mwezi, lakini mara chache chache
but occasionally, it will move on you.
itakutembelea.
You believe that?
Wewe unaamini?
It's more than just an inclination or a feeling.
Ni zaidi ya kuwa mtu au hisia au zaidi ya hisia,
It's more than just an emotion. But God comes down
lakini Mungu anakuja chini
and begins to lead and move and work.
na anaanza kukuongoza na anakuvuta na anafanya kazi.
Hallelujah. Be seated today.
Haleluya. Keti.
Hallelujah to God.
Haleluya.
Amen. Be seated.
Keti.
I hope I have established to you that we are moved on.
Natamani, natumaini nimewekeza kwako kwamba tunaongozwa
We are led. The scripture also says we are emboldened.
na maandiko yanasema pia kwamba
They were bold in the Holy Ghost.
tumekuwa jasiri katika Roho Mtakatifu.
There have been times while preaching, I have been intimidated.
Kuna nyakati wakati nahubiri nimekuwa na hofu, nimejisikia uoga
I have felt fear that I couldn't get rid of.
ambao siwezi kuiondoa,
Had to stop my message
na inatakiwa yani, ili ingebidi niache kuhubiri, ninyanyue mikono yangu niseme, Mungu usiponisaidia,
and lift my hands and say, God, need you to help me. And I would feel something start building up in my soul.
na ninahisi kitu kinaingia ndani ya moyo wa nafsi yangu.
Hallelujah.
Haleluya!
And the fear left.
Na hofu inaondoka,
And the intimidation left.
na uoga unaondoka,
And the anxiety left.
na mgandamizo unaondoka katika Roho Mtakatifu.
As the Holy Ghost began to give me boldness to preach the word of the Lord.
Anaanza kunipa ujasiri kuhubiri neno la Bwana.
Any witnesses here today?
Kuna mtu anayeshuhudia hilo hapa?
Glory to God.
Tukufu.
They were moved on. They were led. They were bold.
Waliongozwa, waliambiwa,
They were pushed. They were pulled.
waliosukumwa, walivutwa,
They were prompted. They walked in the Spirit. They preached in the Spirit.
walitembea katika Roho, walihubiri katika Roho,
They prayed in the Spirit.
waliomba katika Roho.
The Bible said songs and hymns and spiritual songs.
Biblia inasema baadhi katika Zaburi na katika zaburi za kiroho waliimba katika Roho.
They sang in the Spirit. My God, in every part of our service, let there be an unction from heaven.
Lazima kuwe katikati yetu, lazima kuwe na utembeo kutoka mbinguni.
Hallelujah. Amen. Be seated in the book of Ephesians chapter 6 in verse number 12.
Amen. Keti kitabu cha Waefeso mlango wa 6.
I'm going to move on. I'm going to move on. I'm trying to hurry.
Ninaendelea.
Amen. The Bible said that we wrestle not against flesh and blood, but against principalities and powers, against the rulers of the darkness of this world, against spiritual wickedness in high places.
Biblia inasema kwamba hatupigani vita vyetu si katika damu na nyama, bali vita vyetu ni katika ulimwengu wa roho, juu ya roho pepo wabaya na ulimwengu, katika ulimwengu na vitu katika ulimwengu huu, katika ulimwengu wa roho.
Man, and if we can possibly believe
Kama tutaweza kuamini
that there is a positive influence
kwamba kuna ushawishi ambao wenye uwezo
from heaven on this service,
wa kimbingu katika ibada hii,
then we must also believe
kwa hiyo tunaweza kuamini pia
that there is an opposition
kwamba kuna upinzani
to what we are trying to do.
kwa kile tunachojaribu kukifanya.
We have an adversary.
Tunaye mshitaki.
Hallelujah.
Haleluya.
Your adversary, the devil,
Yu mshtaki wetu Ibilisi,
as a roaring lion,
kama vile simba angurumaye akizunguka akitafuta
goeth about seeking whom he may devour.
anayeweza kummeza.
I don't know, I've seen people
Nimeona watu
That were sick.
ambao walikuwa wanaumwa.
But the Bible talks about the spirit
Lakini Biblia inazungumzia kwa habari ya roho
of infirmity.
ya udhaifu.
The Bible speaks of some in the New Testament.
Biblia inasema, inaongelea kwa baadhi katika Agano Jipya,
It said they had a dumb spirit.
na wengine wanasema alikuwa na pepo au roho ya bubu.
Not something they were born with.
Sio kitu ambacho walizaliwa nacho,
Not something they got down at the creek or picked up in the woods somewhere.
sio kitu walichopata bwawani mahali fulani huko.
It was a spirit.
Ilikuwa ni roho,
It was a spirit
ilikuwa ni roho
that caused them to be sick.
ambayo iliwasababisha waugue.
There was a spirit that caused their mouth
Ilikuwa ni roho iliwasababisha midomo yao kufunga.
to clench. And it's something that medicine won't fix.
Kuna kitu ambacho dawa haziwezi ponya,
It's something that therapy will not fix.
ni kitu ambacho matibabu haiwezi fanya.
You can put them in the hospital and they won't get well.
Unaweza kuweka hospitali na isifanikiwe,
Because this affliction is spiritual.
kwa sababu maumivu haya ni ya kiroho.
Oh, hallelujah.
Haleluya, haleluya, amen.
Hallelujah. Amen. There was that young man that was possessed of a devil.
Kuna huyu kijana aliyekuwa amepagawa na pepo.
And the Bible said that the spirit would tear him.
Biblia inasema kwamba na roho ilikuwa inachana, inachana, inamchana,
Tear him. It would tear him. It would rip him apart. And men would try to get a hold of him.
inamtenganisha, na watu walikuwa wanajaribu kumshika,
But to no avail. He would cast himself into the fire.
na alikuwa anajitupa mwenyewe kwenye moto.
We read about the demoniac of Gadara
Tunasoma yule mtu wa Genezareti
who was walking among the tombs.
ambaye alikuwa anatembea katikati ya watu,
He had broken. Was this mental illness?
alikuwa ameumizwa na tatizo la akili, na ninasema ni roho
Or was this a spirit? They had tried to bind him.
ambayo itajaribu kumfunga.
But there was something giving strength to his muscles.
Shetani namna nyingine inampa nguvu, anampa nguvu kwenye misuli yake,
That their chains could not hold him.
kwamba hata pingu haziwezi mzuia.
He would rip their chains off of him
Inakata ile pingu
in a display from hell.
kwa ajili ya jehanamu,
Oh God. Amen. It had taken him away from his family.
akamwondoa mbali na familia yake.
This devil had isolated him.
Huyu shetani akamtenga,
It had put him all by himself, living in a graveyard.
akamweka mahali peke yake, kiishi makaburini.
He was more comfortable with the dead than with the living.
Alikuwa anaweza kukaa vizuri zaidi na wafu zaidi ya watu walio hai.
That's what the devil will do to you.
Ndio shetani anaweza fanya kwako,
He'll bind you with chains
atakufunga na pingu,
that your mother and your father can't break.
hata mama yako na baba yako hawezi fungua,
And all your friends, and there's no key to unlock them
hata rafiki zako hakuna ufunguo wa kufungua,
except we come against the adversary of your soul.
hadi tuje kinyume na mshtaki wa nafsi yako, hadi
Except we sharpen our swords
tunoe mapanga yetu
and raise our spears against the adversary.
na tuinue majambia yetu kinyume na yule mshtaki.
The devil's after our young people.
Na shetani yuko anafuatilia vijana wetu.
Elder, if I miss something here, you just correct.
Kama nimekosea mtanisahihishe, lakini nataka ujue
But I want you to know you cannot fight your flesh.
huwezi kupambana na mwili wako.
I want to make one statement real quick.
Nataka nitoe tamko hapa.
I have had more trouble out of my flesh than I have the devil.
Nimekuwa na matatizo mengi zaidi katika mwili wangu zaidi ya shetani.
Most of the time, I'm preaching about an enigma. And I'm preaching about something that doesn't happen all the time.
Na ninazungumzia kitu ambacho hakitokei mara kwa mara.
When it comes to the devil, most of the time it's going to be you.
Mara nyingi itakuwa ni wewe, tamanio zako, matamaa yako
Your desires, your lust, that you're going to have to crucify at an altar.
ambayo unatakiwa uyasulubishe msalabani.
You're going to have to run your heart through with a sword and give your life up for God.
Unatakiwa upitishe moyo wako kwa moto na kwa ile panga,
Mortify
na uwafanye upya matendo ya mwili wako.
the deeds of your body. Amen. Amen. But I have seen people
Lakini nimeona watu
bound by things
wamefungwa na vitu
that therapy couldn't fix.
kwamba hata matibabu hayawezi kuponya.
And you could counsel them. And you could talk to them.
Unaweza ukamshauri na ukazungumza nao ukawaambia usifanye hivi,
And you could tell them, don't do this. Don't think this way.
usifikiri hivi, usifanye hivyo.
Don't act this way. But it seemed no matter how much you talked,
Inaonekana kama vyovyote unavyoongea kuna kitu kimewafunga.
there was something binding them. Chains.
Pingu, pingu.
Chains. Amen. Do you believe that? They were bound by Satan.
Unaamini hicho? Wamefungwa na pingu.
I'm going to have to get to my message, but I just have to give you a few things along the way.
Natakiwa nifike kwenye ujumbe wangu. Kuna vitu nataka niongee wakati naendelea.
Amen. I'm telling you, the devil is here today.
Nakwambia shetani yuko hapa leo.
Oh, yes, the devil is here today.
Ndio. Shetani yuko hapa leo.
If the devil was in the garden, why would he not be here?
Kama shetani alikuwa bustanini, kwa nini asiwepo hapa?
The Bible said that the sons of God came to present themselves.
Biblia inasema wakati wana wa Mungu wamekuja na shetani alikujileta mwenyewe.
And look who showed up.
Na angalia nani aliyetokea?
Satan came also among them.
Shetani. Na alikuja katikati yao wale wana wa Mungu.
God, my God, I'm going to get positive here in a minute. But I just want to make you aware and that there's some things that happen in church that don't happen anywhere else.
Baadaye kidogo nataka ugundue kuna mambo yanayofanyika kanisani ambayo hayafanyiki kokote.
The devil comes in the saints.
Shetani anakuja kwa washirika
He's already got them folks at the bar.
na tayari ashapata wale walioko baa,
But he's seeking here fresh hearts, fresh meat, fresh minds, fresh minds.
lakini anatafutia hapa mioyo safi, mioyo nyama ya motomoto, akili ambazo ni safi mpya mpya.
Oh God, I pray there would be nobody here
Ninaomba kwamba kuna mtu hapa
that would give the devil an inch of time in your mind.
kwamba utampa shetani hata muda wako mdogo.
He don't just want part of your life, he wants all of your life.
Hataki tu sehemu kidogo ya maisha yako, anataka yote.
He's not content with just taking you as far as you want to go.
Hafurahishi tu na ule umbali unaompeleka.
He's going to take you all the way to the bottom.
Yeye anataka kupeleke mpaka chini.
Be seated.
Unaweza keti.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Paul said,
Paulo anasema,
I've got a thorn in my flesh,
nina mwiba kwenye mwili wangu,
a messenger of Satan.
wakala wa shetani.
There have been times, brethren, is that the voice of a disgruntled saint that I hear?
Kuna wakati ndugu, na kuna sauti ya watakatifu ambao wanapitia,
Or is that a buffeting voice?
sauti ambayo inapinga.
The word buffeting means to beat.
Ile neno, ile sauti inayopinga ina maana ni kupiga.
Was that too hard?
Let me try for you.
Yeah. We'll get to that part in a minute.
Tutafikia hiyo eneo baadaye.
Right now, the devil's doing the licking.
Sasa hivi shetani anafanya kazi.
Amen. A messenger of Satan to buffet me, to pound on me with depression, and anxiety and worry.
Wakala wa shetani wa kupiga na kukanyage Na kwa mgandamizo na mgandamizo nao na wasiwasi.
There is a difference between fear
Hiyo ndo tofauti kati ya hofu na roho ya hofu.
and a spirit of fear. Elder, I'm afraid of what most men are afraid of.
Mzee, ninaogopa kile ambacho wanaume wengi wanakiogopa.
I'm afraid of snakes.
Ninaogopa nyoka.
I'm afraid of lions.
Naogopa simba.
That's just a common amount
Yaani hiyo ni vitu vya kawaida ya hofu.
of fear. I'm afraid of big buses in the street
Naogopa mabasi makubwa barabarani
because I don't want to get ran over.
kwa sababu sitaki anikanyage.
A healthy amount of fear will keep you alive.
Unajua hofu ile ambayo ni ya afya itakufanya uishi,
But there's something different about a choking
lakini kuna tofauti na kuliko
kind of fear
kuhusu hiyo hofu inayonyonga
that robs your sleep at night,
ambayo inakuibia usingizi wako usiku,
that won't let you have peace during the day.
haikuruhusu uwe na amani mchana.
Oh, God, I'm going to get ahead of myself.
Oh, ninajitangulia.
But I rebuke that spirit of fear in Jesus' name.
Lakini ninaikemea hiyo roho ya hofu katika jina la Yesu.
Somebody said in Jesus' name.
Sema kwa jina la Yesu.
Glory to God. Just a few more minutes.
Dakika chache.
Amen. The devil was in heaven.
Shetani alikuwa mbinguni.
The Bible said there was war in heaven.
Biblia inasema kulikuwa na vita mbinguni.
I want to ask you, if there was
Nataka nikuulize swali.
war in heaven, how could there not be war at your house?
Kama kulikuwa na vita mbinguni, kwa nini kusiwe na vita nyumbani kwako?
If there was war in heaven,
Kama kulikuwa na vita mbinguni,
how could there not be war at your church?
kwa nini kusiwe na vita kanisani kwako?
How can we expect to not be fought against
Kwa nini tunategemea eti tusishindane?
if there was war in heaven?
Kama kulikuwa na vita mbinguni,
I'm telling you, the devil wasn't scared to fight in heaven.
nakwambia shetani hakuogopa kupigana kule mbinguni.
He'll fight your ministry.
Atapigana na huduma yako, atapigana na kanisa lako, atapigana na watoto wako, atapigana na mke wako.
He'll fight your church. He'll fight your kids. He'll fight your wife. Yes, he will.
Ndio atafanya hivyo.
You're not I'm telling you, you're going to do something for God.
Nakwambia unaweza kufanya kitu kwa Mungu.
You're going to have an opposer.
Utakuwa na mpinzani.
Brother Danny, something's going to fight what we're doing, even while I'm preaching.
Hapa kuna kitu kinashindana hata wakati tunahubiri.
There is a spirit fight. If the devil can just convince you
Kuna kiroho inashindana kama anaweza kushawishi.
that conference is over.
Shetani ataushawishi. Mkutano unapoisha,
We're fixing to head to the house.
tunajiandaa kurudi manyumbani.
If he can convince you, I've already prayed enough.
Kama ataweza kushawishi, nimeshaomba vya kutosha, nimeshapiga kelele vya kutosha.
I've already shouted enough. Glory.
Haleluya.
There was war in heaven.
Kulikuwa na vita mbinguni.
Zechariah chapter 3 and verse 2 tells another mystical scene.
Zakaria mlango wa 3 mstari wa 2 inasema kitu kingine ambacho hakieleweki, hakionekani,
Interestingly enough,
vitu vinavyovutia.
the devil was there
Shetani alikuwa pale
opposing those old time prophets.
akipinga wale manabii wa zamani.
Brethren, if the devil will attack Elder Wheeler,
Ndugu, kama shetani atampinga, atamshambulia mzee Wheeler,
he ain't going to have no fears
hana hatakuwa na hofu kwa kutupinga sisi na wewe, kutushambulia mimi na wewe.
about attacking me and you. You better just flex your muscles,
Lazima uitengeneze misuli yako
stand up straight,
na usimame umenyooka
and get ready for a fight.
na ujiandae kwa vita.
Glory to God. I got to catch my breath.
Lazima nifute pumzi kidogo.
Amen. Be seated.
Unaweza keti.
Amen. Here, let me, before I get to Zechariah, I want to make one more mention.
Kabla
And the Bible finds Daniel down on his knees in prayer,
Biblia anampata Danieli amepiga magoti, anamwomba Mungu.
praying to God. God, help my people.
Mungu, saidia watu wangu.
God, we need you down here.
Mungu, tunamhitaji hapa.
Nothing.
Sasa
He didn't feel nothing.
hakuhisi chochote.
He prayed one day,
Ameomba siku moja
and he didn't feel a thing.
na kuhisi chochote.
He prayed two, and he still didn't feel a thing.
Akaomba siku mbili na hata hivyo hakujihisi chochote.
He prayed a week, and he still did not feel one thing.
Akaomba wiki nzima na bado hakuhisi jambo hata moja.
He did not hear from God.
Hakusikia toka kwa Mungu.
2 weeks went by.
Wiki mbili zikapita,
Still didn't hear from God.
bado hajasikia kutoka kwa Mungu.
Finally, after 3 weeks, down on his knees praying, and he feels something tap him on the shoulder
Hatimaye baada ya wiki tatu yuko chini kwenye magoti yake anaomba, na kahisi kitu kinamgonga begani.
and said, hey, I've been hearing your prayers for 21 days, but something,
Namwambia, hey, nimesikia maombi yako katika siku 21, lakini kuna kitu.
the prince of Persia,
Yule mfalme wa Uajemi, shetani, ameingia katikati na akaanza kunipinga,
the devil, got in between and began to oppose me. And I had to pull my sword out.
na nikaanza kuvuta panga langu,
And I had to fight.
nikaanza kushipigana.
If Michael, the archangel, had to fight the devil,
Kama Michael malaika mkuu alikuwa anapigana, hata wewe utatakiwa upigane na shetani.
you're going to have to fight the devil. Somebody said, I've been praying for a week
Unaweza kusema nimeomba wiki nzima na sijasikia chochote, na sijasikia chochote, sijahisi chochote.
and I haven't felt anything. I haven't heard anything. Could it be that there is a war going on
Inawezekana kwamba iko vita inaendelea
beyond what you can see?
zaidi ya yale unayoona.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen. Amen. I believe that we do not wrestle against flesh and blood, but against principalities and powers and the rulers of the darkness of this world.
Ninaamini kwamba vita vyetu si katika damu na nyama, bali katika falme na giza na wakuu wa anga katika ulimwengu huu.
We're not wrestling men.
Hatupigani na watu.
It's not me versus you.
Sio mimi na wewe.
No, it's not. It's not me against you.
Sio mimi kinyume na wewe.
I don't know who would win if it was me against you.
Na sijui kweli nani atashinda kama ni mimi na wewe.
But I feel sometimes I would have a better chance
Na lakini wakati mwingine najihisi kama vile naweza kuwa na nafasi nzuri zaidi
against a man that I can see.
kwa yule mtu ambaye naweza kumuona.
The devil throws blows,
Shetani anarusha ngumi, kama huoni ikija huwezi kuipinga.
and you don't see them coming. You can't block them. Just because we don't wrestle against flesh and blood
Eti si kwa sababu eti hatushindani katika mwili na nyama, haimaanishi kwamba eti hatupigani vita, kwa sababu tunapigana vita kila siku, kila ibada, kila mkutano.
does not mean we do not wrestle. Because we do wrestle. Every day, every service, every conference. It's one more struggle.
Ni kitabu moja, ni kupigana mieleka.
It's one more wrestling match with the devil.
Shetani,
You're not fighting your brother.
upigane na ndugu yako,
Can't you see it's the devil's work?
ni hiyo ni kazi ya shetani.
You're not fighting your wife.
Upigane mke wako, huwezi kuona ni kazi ya shetani kuiharibu familia yako.
Can't you see it's the devil's work to destroy your family? You're not wrestling Against flesh and blood,
Hatupigani mwili na nyama.
but there is an enemy at work.
Kuna adui anayefanya kazi na yuko hapa leo akitafuta.
He's here today seeking. I want to ask this conference a question.
Nataka niulize mkutano huu swali.
How long will you allow the devil to buffet you
Ni kwa muda gani utamruhusu shetani akutese
before you do something about it?
kabla hujafanya kitu?
How long?
Muda gani?
How long?
Kwa muda gani?
How long?
Ni muda gani?
How long will you let the devil
Ni muda gani utamruhusu shetani
push before you push back?
kabla wewe hujaanza
How long?
Kwa muda gani?
How long will you let the devil push before you say, I'm not taking this no more?
Kwa muda gani utamruhusu shetani akusukume kabla useme asiwezi kuendelea tena namna hii?
Sister, how long will you let depression rule in your mind before you say, I'm not taking this no more?
Dada, kwa muda gani utaacha mgandamizo wa mawazo ukuharibu akili yako mpaka useme siwezi kuendelea tena hivi?
I want to know, are there any apostolics that know how to fight back?
Nataka nijue, je, kuna watu wa kimitume wanajua jinsi ya kupigana? Hey.
I wish I had to read it, but that's too complicated. I'll read it myself.
Tasoma mwenyewe.
Zechariah 3. The Bible said, and he showed me Joshua, the high priest, standing before the angel of the Lord. Do you realize what company the devil is willing to stand in?
Unaweza kuelewa mahali ambapo shetani
He stood on platforms with preachers.
amesimama madhabahuni na wahubiri,
And Satan standing 3 and 1 at his right hand to resist him.
na shetani amesimama mkono wake wa kuume ili kushindana naye.
The elder talked about putting down the net
Mzee ameongea kuhusu ya kushusha neti au nyavu na kuivuta tena.
and pulling it up again. We won't gain 1 inch of ground
Hatutaweza kupata bila kuwa na upinzani.
without resistance. Something's rising up in me today.
Kuna kitu kimeinuka ndani yangu leo.
Something's building up in my soul today.
Kuna kitu kimejengwa ndani ya nafsi yangu leo.
I'm up to the challenge.
Niko tayari kwa ajili ya changamoto.
I'm willing to pull my sword out.
Nina injili nivute, niko tayari kuvuta panga langu.
I'm willing to go to war on behalf of the Lord.
Niko tayari kwenda vitani.
And the Lord said unto Satan,
Na Bwana akamwambia shetani, nataka ujue,
I want you to know, this is how God deals with the devil.
na hivi ndivyo Mungu anashughulikia shetani.
He said, Satan,
Akamwambia shetani,
the Lord
Bwana
rebuke thee.
na kukemea.
Does anybody here believe in that one God?
Je, kuna mtu hapa anaamini katika huyo Mungu mmoja?
What's his name?
Jina lake ni nani?
If thou believest
Kama unaamini
that there is one God,
kwamba kuna Mungu mmoja, unatenda vyema.
thou doest well. The devils
Hata washetani
also believe.
nao wanaamini.
Oh! Ah!
Ndio,
In Jesus' name.
kwa jina la Yesu,
At the name of Jesus, everything shall bow.
katika jina la Yesu kila goti litapigwa, mgandamizo utapigwa, pressure itapiga goti.
Depression's going to bow. Oppression's going to bow. I'll tell you, what will turn the tide is if somebody will begin to cry out, Satan, the Lord rebuke thee.
Ninakwambia kitu gani kitageuza muda? Ni kama mtu ataanza kuita kulia, Shetani, Bwana akukemee kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. Get out of my family.
Toka ndani ya familia yangu, toka ndani ya kanisa langu, toka ndani ya akili zangu.
Get out of my church. Get out of my mind. Hallelujah.
Haleluya.
Amen. I'm telling you, God still has the power to cast out devils.
Nakwambia Mungu anazo nguvu za kumfukuza huyo shetani.
And not just the kind that come from the witches,
Neno kaka, hata kama imetoka katika uchawi.
but the kind you can get by just living life.
Na kuna kitu ambacho unaweza kuishi katika maisha ya wake.
There's too many depressed people in apostolic churches.
Kuna watu wengi wenye mgandamizo katika kanisa la kimitume.
There's too many people the devil's taking your joy.
Kuna watu wengi ambao shetani anaiba furaha yako.
No wonder if before this conference, I wish you'd go home with a chant.
Ndio maana
Satan, the Lord.
ya kwamba utoke kwenye kanisa, kutoka kwenye mkutano huu umwambie shetani, Shetani, Bwana na kukemea.
Satan, the Lord rebuke thee. I wish you'd cry out to God right now.
Natamani ungepiga kelele kwa Mungu sahihi na umwambie shetani,
You can tell the devil, the Lord rebuke thee.
Bwana na kukemee.
Oh, we're still victorious.
Bado si washindaji.
Jesus said, upon this rock I will build my church, and the gates
Na Yesu akasema, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, na wala milango ya kuzimu haitalishinda kamwe katika kanisa.
of hell shall not prevail.
Hallelujah. Let's lift our hands to the Lord.
Tuinue mikono yetu kwa Bwana na tumwabudu Bwana sahihi.
Our hands to the Lord and worship the Lord right now. Hallelujah.
Tumwabudu Bwana.
Hallelujah.
Haleluya, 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 haleluya.
Hallelujah. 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 There's enough power of anointing of the Holy Ghost in this place right now
Kuna nguvu ya upako wa Roho Mtakatifu mahali hapa.
for you to rebuke every demon.
Kuna